Haya, zaidi ya hayo, watu wawili wamethibitishwa kuaga dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea hapo jana usiku. Ajali hiyo iliyotokea kwenye barabara kuu ya Nairobi-Nakuru ilihusisha trela na pickup. Dereva wa trela hiyo alifariki papo hapo wakati trela hiyo iliposhika moto. Dereva mwanamke wa pickup hiyo iliyokuwa ikisafirisha rangi aliaga dunia akitibiwa katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Naivasha.
Haya ndiyo mabaki ya ajali ya Ijumaa usiku iliyotokea umbali wa kilomita 10 kutoka mjini Naivasha kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru katika kituo cha kibiashara cha Kayole.
Ile makosa iko hii barabara, tunajua president ameidhinisha tunatengeneza ikiwe dual carriageway, waharakishe such that hii gari ikipoteza breki ikiwa huko ipitie laini ya ndani itaweza kwenda na speed yake itapunguza huko mbele yake.
Ajali hiyo ilisababisha vifo vya madereva wote wawili. Dereva wa trela hiyo alichomeka kiasi cha kutoweza kutambulika baada ya kunaswa kwenye trela hiyo, naye dereva wa pickup akaaga dunia alipokuwa akitibiwa katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Naivasha.
Ilikuwa very bad, ndo tumepata hiyo pickup, hiyo gari kadogo, ndo imetulia, hata watu hawajatolewa, so wametolewa tu nikiona.
Idara ya usimamizi wa kaunti ya Nakuru ilimlaumu dereva wa trela hiyo kwa kutumia barabara hiyo kuu badala ya ile ya Limuru Mai Mahiu.
We managed to put on the fire. Our firemen were here on time, but unfortunately we lost life. Our ambulances came here. They have taken patients to the hospital, those who have been injured. We are yet to know exactly the number of people who are dead.
Miili ya waathiriwa inahifadhiwa katika makafani moja ya Naivasha.